Mungu alipotuokoa, in his mind kuna vitu alikuwa anajua anataka to possess under the sun. We are the watchmen in our families. Ezekiel anaambiwa na Mungu, have I not chosen you as a watchman unto my people? Na kichwa cha ujumbe wetu, that remove that measuring line. Ondoa vipimo vile umewekewa na watu. Ondoa vipimo ambazo zimewekwa katika maisha yako. Zekaria chapter 2. Zekaria is in the books of prophets. Ukipita Danieli, unapokaribia New Testament, hapo ndipo Malaki pale nyuma ndipo kuna Zekaria. Kama unatafuta kitabu cha Zekaria. So chapter 2 verses 1 mpaka verse 5 inasema hivi. Then I looked up, and there before me was a man with a measuring line in his hand. I asked, where are you going? And he answered unto me, he answered me, to measure Jerusalem, to find out how wide and how long it is. Then the angel of the Lord speaking to me left, and another angel came to meet him and said unto him, run and tell that young man, Jerusalem will be a city without walls, because of a great number of the people, a great number of men and livestock in it. And I myself will be a wall of fire around it, declares the Lord, and that will be the glory within. Father, we thank you for this word. Use it to speak unto us. Anoint it, O Lord, that it will be of a benefit to us and everyone watching us, O Lord. In the mighty name of the God, God the Father, the Son, and the Holy Spirit, we do pray and we believe. Sema amina. Maandiko haya ndio Roho wa Mungu alinipea wakati nilikuwa naulizia Roho wa Bwana, unataka nikaambie watu wako namna gani? Kanisa ndilo hilo limefinyirika. Nilikuwa naangalia kule kijijini, makanisa hayajafungwa, lakini wahubiri wanasema hata huku watu wamekataa kuja kanisani. Na Roho wa Bwana akaniambia, enda kwenye kitabu cha Zekaria chapter 2 usome ujumbe ambao nakupea. Na nikakuja kugundua Roho wa Mungu alikuwa anataka nilete ujumbe kuhusu the measuring line. Maandiko inasema ni kwenye maono nabii Zekaria akaona malaika ama akaona kijana katika ndoto. Walikuwa wanaongea na malaika ye Zekaria, akaona kijana anapita na futi kamba, the measuring line, ile kamba ambayo inapima manyumba, ile kamba ya masavea, ile tipumisha kubwa. Ati akaulizwa unaenda wapi? Akasema ninaenda kupima Jerusalemu, ninaenda kupima Jerusalemu nijue upana wake na urefu wake. Alafu katika yale maono akaona malaika mwingine ametokea, na kukatokea mtu akakimbia, akaambia yule kijana, akamwambia usijaribu kwenda kupima Jerusalemu, maana Jerusalemu haiwezi pimika. Jerusalemu haitakuwa na kuta zozote, Jerusalemu haitakuwa na upana wowote, haitaweza pimika kwa sababu ya baraka ya Mungu. Watu wengi na mifugo wengi watakaokuwa katika ule mji. Kwa hivyo kaambiwa Mungu mwenyewe is gonna be the walls of Jerusalem and he shall feel his glory in the city. Huo ndio ujumbe wa siku ya leo. Maandiko yanasema ya kwamba ukaonekana mtu anayeenda kupima Jerusalemu, anaenda kupima Jerusalemu. Asubuhi ya leo, Jerusalemu ni mimi na wewe. Nyakati zile ambazo Jerusalemu inaenda kupimwa na yule jamaa anaonekana kwenye maono, ni wakati ambapo Jerusalemu ilikuwa imeskata, ni wakati watu walikuwa wamepelekwa exile, ni wakati mji haukuwa na, ulikuwa umepigwa. Kuta za Jerusalemu zimeangushwa, ni kana kwamba hakuna matumaini. Kwa hivyo kuna watu siku ya leo, kuna watu wameona mambo vile yametuendea, vile mambo yamekuendea, na wamechukua tape measure, wamekuja kukupima. Kuna watu wamepimwa. In fact, hata tunaishi nyakati za kupimwa, kupimwa corona, kupimwa blood pressure. Yani nyakati hizi ni za kupimwa. Watu wanapokuuliza unaishi estate gani, ni kipimo wanataka kukuwekea, wajue kama wewe ni mtu hasara, wewe ni mtu mnaweza pelekana ama hamtapelekana. Wanapokuuliza watoto wako Somea shule gani? Ni kipimo wanataka kuweka. Wanapokuuliza umetoka kabila gani, ni kipimo wanataka kuweka. Maandiko yanasema ya kwamba kukaonekana mtu anayeenda kupima Yerusalemu, akaambiwa usijaribu kupima Yerusalemu, Yerusalemu haiwezi kupimika. Nimetumwa niambie mtu, wanaojaribu kukupima, waliokuwekelea kipimo wamefanya makosa. Mimi na wewe ndio Yerusalemu, hatuwezi kupimika. Hata kama mambo yamekaa vibaya kwako, ni kwa muda mfupi tu Mungu atakuja kujidhihirisha. Maandiko yanasema kukaonekana mtu anaenda kupima Yerusalemu, akibeba futi kamba kwenye dream, kwenye vision, ati anaenda kupima Yerusalemu. Akaambiwa usijaribu kupima Yerusalemu, maana haiwezi kupimika. Nimetumwa niambie mtu, Yerusalemu ni mimi na wewe. Sijui ni jambo gani hilo ambalo limekutendekea. Na watu sasa wamekuja wakaweka kipimo. Pengine wewe ni mwanamke mjane, umeachwa na mume wako, na sasa watu wamekuja kwenye matanga, sio tu kuomboleza na wewe, wamekuja na futi kamba, wamekuja na a measuring line kuangalia vile utakavyokula shida. Sasa watoto hawatasoma. Nimekuja nikuambie wewe ni kama Yerusalemu. Vipimo zile ambavyo watu wanakupima navyo sio vipimo vya Mungu. Mungu anasema wewe ni hautakuwa na mipaka. Angalia, ni kama mwanamke anaitwa Ruth aliyeolewa kwa Naomi, mume wake akakufa, akaachwa bila mtoto. Ninaona kuna watu walioenda mazishi yale na wakaweka futi kamba, wakasema Ruth, umefiliwa, umeachwa bila mtoto, tumeweka futi mesha, tunapomesha your life you are going to be frustrated, you may end up being a prostitute. Lakini hawakujua vipimo vyao, vipimo vya binadamu, vipimo vya wanadamu sio vipimo vya Mungu. Huyo aliyeachwa na mume wake, huyo waliopima na wakamuona akifuata mother in law akirudi Bethlehem, tunamsoma kwenye Bible, akafanyika a great grandmother of our Lord and Savior Jesus Christ. Kwa sababu vipimo vya watu sio vipimo vya Mungu. Sijui watu wamekupima namna gani. Wakati wa corona mambo yameharibika. Watu wanapoangalia biashara yako wanakuja wanaweka kipimo, wanasema huyu ameisha, huyu atarudi kijijini. Nimekuja nikuambie hicho kipimo walichoweka, usikubaliane na hicho kipimo. Remove the measuring line. Message yetu, remove the measuring line. Pengine ulipimwa na watu wakaja wakakuangalia, family members wakakutembelea mjini, wakatembea kwenu, wakaangalia maisha yako, wakaweka tape measure, wakasema this one atakuwa wa kutusumbua, huyu ni ameisha, huyu vile ambavyo vile wanavyosumbuana na mume wake hawaendi anywhere. Lakini Bible inasema ambia yule mtu anaenda kupima Yerusalemu asipime Yerusalemu. Yerusalemu haitapimika. Ni wewe ninahubiria, kile kipimo watu wamekuwekea hakita, hicho kipimo sio kipimo cha Mungu. Watu wametupima Bwana. Familia yenu ilipimwa na mkakubaliana na kile kipimo mlichowekewa na watu. Remove that measuring line. Hiyo familia haiwezi kupimika, ni kwa muda mfupi. Leo mnalia, leo mnaomboleza, leo watoto ni walevi, lakini hiyo familia, a time is coming, things will turn around to the glory and honor of the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Mtu akaonekana akienda kupima Yerusalemu. Hata wewe unajua umepimwa, wamekuangalia. Ulikuwa mwalimu wakati wa corona, shule zilipofungwa haujarudi kazi tena, wanakuweka kipimo, wanasema huyu pahali anapoelekea ni kuangamia, ni kuteseka. Lakini vipimo vya binadamu sio vipimo vya Mungu. Biashara yako inawekwa kipimo sasa. Oh my God, vipimo vya watu sio vipimo vya Mungu. Biblia inasema ya kwamba kaonekana mtu anaenda kupima Yerusalemu.
Siku ya leo watu ni kupimana, wanapimana. Wameangalia wewe ulipata mtoto kabla haujaolewa, kabla ya kumaliza shule, wameweka kipimo wakasema this one gonna be as useless like nothing. Huyu hata hawakuhesabu. Nilikuwa naangalia Daudi. Daudi alipozaliwa katika familia ya Jesse, wengine wakapelekwa college, wengine wakapelekwa kuwa jeshi, lakini Daudi wakaweka kipimo, wakasema huyu kile tu tunaona anaweza tu kuwa mchungaji wa kondoo, wacha abaki nyumbani akiangalia kondoo za baba. Lakini angalia kipimo kile walichowekea Daudi hakikuwa kipimo cha Jehova. Kipimo cha Mungu kilisoma kitu kingine. Angalia Daudi akifanyika mfalme, kipimo kile watu wamekupima nacho sio kipimo cha Mungu. Kuna watu wamekuangalia wakakupima, wakaangalia level ya masomo yako, wakakuchekelea, wakasema you are good for nothing. Hicho ni kipimo chao. Remove the measuring line. If there is anything that they should measure in your life and in my life, they should measure our wilderness, where God has brought us from, the battles that God has fought for us. Kipimo kile ambacho kinaweza pima maisha yako ni kupima your desert. Lakini siku ile Mungu anatupeleka, na kuna watu mlipimwa na ukakubaliana na kipimo cha watu. Pahali umeajiriwa, your boss amekuwekea kipimo, amekuwekea kipimo cha salary, na si vibaya, lakini nataka nikuambie wewe, hicho sio kipimo chako. You are a city without a wall. Mkukaonekana mtu anayeenda kupima Jerusalem, amebeba futi kamba ili ajue upana na urefu wa mji wa Jerusalem. Lakini akaambiwa usijaribu, huo mji hauwezi kupimika. Hivyo ndivyo tulivyo watu wa Mungu. Nimekuja ni kuencourage, hata kama hali zinaonekana zikiwa mbaya, usikubaliane na vipimo ambavyo watu wanakuwekea. Vipimo vyao ni tofauti na kipimo cha Mungu wetu. Kuna watu tumepimwa sana, jamii yenu imepimwa, maana baba yenu aliaga. Oh my God, kwenye mazishi watu walikuja na magari mengi, lakini wakupe hawakuja kuomboleza, walikuja kuweka tape measure. Hawa hii familia itafika wapi? Kwa sababu hawakurudi tena. Lakini hicho kipimo walichopima sio nacho, sio kipimo cha Mungu. Nyinyi ni kama mji ambao hauna mipaka. Oh my God, Jerusalemu ni mimi na wewe, hatuwezi kupimika. Leo watatuona tukihangaika. Next year, oh my God, they shall be in for a rude shock, because you cannot be measured. Hauna mipaka. Mungu ndiyo mipaka yetu. Mungu ndiyo mipaka yetu. Majirani wamekupima, wamesikia mume wako vile anavyolewa, vile alivyo na mipango ya kando, wakaja na tape measure, wakapima ndoa yako, wakaangalia watoto wako, wakaona hauna watoto waliosoma, hauna watoto wa wasichana, wakaweka tape measure. Hiyo tape measure nimetumwa nikuambie that tape measure is wrong. Kipimo kile ambacho watu wametupima nacho, it's wrong. Kuna kipimo kingine cha Mungu Jehova anayesema kipimo chake hakuna mipaka. Tutapanuka to the west, tutapanuka in the east, south and west, nothing will hinder you. Leo ni wakati nimetumwa nikuambie, remove the measuring line uliowekewa na watu. Kuna mtu ninaona katika familia yenu, kuna yule anahesabiwa huyo hawezi jisaidia, but I may I declare, huyo ambaye anaonekana mlevi, huyo ambaye hana hope, hicho kipimo walichopima yeye watu wa familia wamefanya makosa. Kuna kipimo kingine cha Jehova. Haleluya, haleluya. Kipimo ulichowekwa na majirani, hicho kipimo sio kipimo chako. Kukaonekana mtu anaenda kupima Jerusalem.
Katika maono Zekaria kaona in a dream mtu amebeba hiyo futi kamba inayopima mashamba, sio ile tu inapima milango ya nyumba na viti za carpenter, ni ile futi kamba, the measuring line. Anaenda kumeasure Jerusalem. Oh my God. Akaambiwa usijaribu kupima Yerusalemu, maana Yerusalemu haitakuwa na mipaka. Ni kama watu ambao walioona Hana. Oh my God, Hana. Kuna mwanamke mwingine aliyeolewa katika nyumba ya Hana, anaitwa Penina. Akakuta huyu aliyeolewa hapa mapema hapati watoto, na ninaona Hana akichekelewa sana. Penina akaanza kuandika vitu fulani, akaanza kujaza mambo fulani, kwa sababu aliwekelea Hana tape measure, akawekelea Hana tape measure ya kwamba hazae. Lakini chapter 2, oh my God, of First Samuel inasema she who was barren has now 6 children. Aliyeitwa tasa ameshabarikiwa. Kipimo cha Penina kimeondoka. Kipimo chote cha Penina katika maisha yako, katika huduma yako, hicho kipimo kinaondoka. Remove that measuring line. Wanaokupima wanafanya makosa makubwa sana kama unamjua Mungu. Wanaokuangalia na macho ya nyama, wanaokuangalia vile hali, vile corona imetampa na your plans, imeingilia mipango yako, sasa wanaweka tape measure. Nimekuja niwaambie, msitupime tena. Kipimo chenu hakiwezi fanya kazi. Kuna kipimo kingine, na kipimo cha Mungu kinasema sisi hatuna mipaka. Haleluya. Hii kanisa juzi kuna mama Eroda mmoja alitutolea muda. Kuna siku tuliambia watu ya kwamba tulikuwa ile kanisa ya zamani, tukaambia watu Mungu anasema tuchore nyumba zile ambazo tunaamini atatubariki na nyumba. Yeye akatuambia ya kwamba hata hakuchora nyumba kwa sababu yeye ni mwanamke mjane, aliachwa na mume wake zamani. Lakini akatuambia juzi watoto wake wamemjengea nyumba ya kifahari, nyumba iliyo mpaka na parking. Hebu niwaambie wapendwa, kuna mtu remove the measuring line. Walisema hautajenga, hicho ni kipimo chao. Ninakuambia sasa, chora plana ya nyumba parking, parking, nyumba iliyo na parking, na si parking ya gari moja, zitakuja nyingi, maana sisi hatuna kipimo. Ni Mungu anasema, sio mimi, ya kwamba Yerusalemu ni mji ambao hautakuwa na kipimo. Tulijenga kanisa ya magunia hapa Kiganjo 2008. Kanisa letu lilikuwa la gunia juu na chini. Tulikuwa tunahangaika usiku na mchana, watu wakatuchekelea, watu wakitembea Kiganjo hawajui Kiganjo vizuri, walikuwa wanakuja wanasema nimesimama hapa, kuna kanisa ya magunia. Kanisa letu lilikuwa linaitwa kanisa la magunia. Watu wakatuwekea kipimo, kanisa ya magunia. Hiyo kanisa ya magunia leo, oh my God, ndio sisi hao Mungu anatutumia namna hii. Ni kwa sababu kipimo cha wanadamu sio kipimo cha Mungu. Sijui watu wamekupima wakaconclude namna gani vipimo vyao, na wewe pia umekubaliana na kipimo cha watu wenu, umekubaliana na kipimo cha your husband. Anakuangalia anasema umezeeka. Sasa wewe sasa uko na depression kwa sababu umekubaliana na kile kipimo. Nimekuja nikuambie, remove that measuring line. Don't measure God with your age. Wacha kusema mhubiri, I am too old to flow with whatever you are preaching. You are not as old as Abraham. You are not as old as Sarah at the age of 90. Oh my God. Sarah delivered. Oh my God, her child. Unasema umezeeka, haujaolewa. Unasema miaka imeenda. Haujazeeka kama Abraham. Haujazeeka kama Sarah. Jana jioni nilikuwa naambia my wife, kitu kinanishangaza na huyu Mungu. Sarah katika age of 70, walipofika na Abraham katika nchi Ya Misri mpaka Isaac, Abraham akaambia wife yake, wewe sema you are my sister. Vile wanaume wanakuchekicheki, vile wanaume wanakuangalia, niko hatarini. Ukisema you are my wife, nitauawa. Sema you are my sister. At the age, oh my God, of 70, Sarah was still a slay queen. God, when you remove the measuring line, when we remove the measuring line, we men of God, we people of God, we never retire, we backfire. At the age of 90, she gave up. She gave birth to her son. Kwa nini wewe siku ya leo unakubaliana na tape measure na measuring line ya watu ya kwamba umezeeka? Wengine unaambiwa you are too young to serve this God. You are not as young as David. David and Joseph, they saw the vision of God at the age of 70. Remove the tape measure. Remove that measuring line. Watu wamekumesha. Kanisa tumepimwa. Tumepimwa kila pahali mpaka tumekubaliana na vipimo vya watu. Watu walikuangalia na wamekuangalia vile umekuwa frustrated, vile kazi zako zimesimama, biashara zimesimama, wakaja na tape measure, vile biashara yako ilishika moto, wakaja kuangalia. Hawakuja kuona ili wakuhurumie, walikuja wapige simu picha ili wasambaze, waseme ameisha. Kipimo chao sio kipimo cha Mungu. Kukaonekana mtu akitoka akienda kupima Yerusalemu, akaambiwa usijaribu kupima Yerusalemu, maana Yerusalemu haitapimika, haitakuwa na mipaka. Yoyote aliyekupima alifanya makosa mabaya. Aliyekuja kuangalia nyumba yako wakati mlikuwa na vita na mume wako ili apaweke kipimo, kipimo chake hakimeferi katika jina la Yesu Kristo. Nilipokuwa napewa hii report, hii message na Roho wa Bwana, nilikuwa nasikia kurukaruka. Jehova akiniambia waliotupima walifanya makosa, sisi hatuwezi kupimika. Ni kama upepo ambao haujui umetoka wapi na unaelekea wapi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishiye milele. Wewe hauwezi kupimika. Remove the measuring line. Usiseme hauna pesa. Pesa. Nilikuwa naangalia the young boy aliyekuwa katika crusade ya Jesus, na kulikuwa kumehesabiwa wanaume peke yake, wanaume wazima walikuwa ni 4,000, women and children not counted. Kijana akaangalia kunatafutwa chakula hao watu wa kule, akaangalia akasema, mimi hata sikuhesabiwa, maana mimi ni among the children, but niko na kitu kidogo tu, lakini hiki kidogo in the hands of Jesus it is more than enough. And he gave up his lunch, small lunch ya mtoto, si lunch ya mtu mkubwa. Ikaondolewa limitation, the limitation, the measuring line ya kwamba this is the food of a small lunch, the lunch of a small boy. It fed 5,000 men, ama 4,000 men, women and children not counted. Wacha kusema hauna pesa za biashara. That small capital with God is more than enough. Remove the measuring line. Our message is remove the measuring line. Usiangalie hali zako, usiangalie maisha yako, uka make conclusion. Vile watu waliangalia, wameangalia. Nimewaambia watu wanapokuja unapolia, wanapokuja matanga, wanapokuja katika nyumba yako unapolia, wengi wanakujanga kuweka tape measure. Wanaangalia hiyo nyumba wameachwa namna gani, wataishi namna gani, na wengine wana make conclusion, huyu mtu atakuwa malaya kama atasurvive, kama atasomesha watoto lazima atafute mpango wa kando. Wale wanaume waliokuwa wamekuja matanga na mazishi wanakaa ni mabosi, wao ndio wanataka kumweka. Hicho ndicho kipimo cha wanadamu. Aliyeonekana na tape measure kwenye maono, amebeba tape measure akapime Yerusalemu. Maandiko inasema akaambiwa usijaribu kupima Yerusalemu.
Maana Jerusalemu itakuwa mji ambao hauna mipaka. Nikawa ninasoma Zekaria chapter 8, nenda uisome, ikani encourage. Mungu akasema, and I will remember Jerusalem. Saa hii mkiangalia Jerusalem, it is in ruins. But when I come to remember, when I visit Jerusalem, kutakuwa na wazee, oh my God, with ripe age, wakiwa na mikokojo, wameketi kando ya barabara za Jerusalemu wakipiga mastori. Nazo barabara za Jerusalemu zitakuwa zimetapakaa watoto wakicheza, watoto wa kiume na wa kiume na wa kike wakicheza. Maana hiyo familia ambayo haina mema, mema yako mbele zetu. Hallelujah. Remove the measuring line. Remove the measuring line. Tunaishi nyakati za kupimwa. Ukienda hospitali unaanza kupimwa either corona, blood pressure, BP. Ukiulizwa maswali na watu, unaishi wapi? Ni swali ya kukupima. Maana ukisema unaishi Chandutu, unaishi Korogocho, unaishi Gitari Marigo, watu wataanza kuweka handbag vizuri. Lakini ukisema ninaishi Lavington Garden Estate, unaambiwa will you take tea or coffee? Kwa sababu maswali mengine tunayoulizwa ni kipimo wanakuweka. Wanapokuuliza watoto wako wanasomea shule gani, ni kipimo unawekelewa. Lakini vipimo vya watu sio vipimo vya Jehova. Vipimo walizopima nyumba yako, vipimo walizopima kanisa lenu, vipimo walizopima ndoa yako, hizo vipimo sio vya Jehova. Usikubaliane na vipimo vya watu, usikubaliane na vipimo. Msichana wamekuangalia wanakuuliza, kwani utaolewa lini? Hicho ni kipimo chao. God's time is the best time. Something is about to happen. Na siku ya leo I prophesy that barrier, that limiting red, that measuring line is removed. You are a girl, you are a woman without walls. Today wanakuuliza utaolewa lini? Oh my God, harusi yako ikifanyika wataangalia wakiwa mbali.
Nafsi yangu we, nafsi yangu ya kutamani, moyo wangu waona kiu kama ayala, kama ayala afuatavyo maji ya mto, ndivyo nafsi yangu ya kutamani. Oh, nijaze, nijaze na Roho Mtakatifu, niweke, niweze karibu na wewe, nirejeshe, nirejeshe furaha ya wokovu, ndivyo nafsi yangu ya kutamani.
Wewe ambaye unatutazama kwenye kipindi cha leo, ujumbe wa leo ni ya kwamba remove the measuring line. Umepimwa, watu wamekuangalia uliposimamishwa kazi, mambo yalipoenda vibaya wakakuja kuweka kipimo. Kama vile Zekaria chapter 2 verse 1 mpaka verse 5. Inasema Jerusalem shall be a city without wall. It cannot be measured. That is your portion. Waliokupima walifanya makosa. Maana Mungu anasema yeye ndiye atakayekuwa ukuta wako. Ninataka tuombe na wewe siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa mtazamaji wetu. Ninakushukuru kwa sababu ya neno la leo. Maana neno hili ni wewe ulinipea, ya kwamba nije nitangazie kanisa, nije nitangazie wateule. Haijalishi hali zinaonekana namna gani, hatutaweza kupimika. Sisi ni kama Jerusalemu ambao haiwezi kupimika. Waliotuona kwenye mashida wakasema hatutatoka kwenye shida, wakasema tumeisha, walifanya makosa. Ninatangazia Huyu mpendwa anayetutazama ya kwamba she is a city without a wall. You shall be a wall around her. I see her blessed. I see this man blessed. I see this family being restored. Ninaona uponyaji. Ninaona habari zikibadilika, kwa sababu kipimo cha watu sio kipimo cha Mungu. Utarudi kwenye kazi zako tena. Utapata mtoto tena. Kipimo kile ambacho wamekuwekea sio kipimo chako, katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu tumeomba na kuamini. Je, pengine katika hizi hali ngumu zote tunapitia za maisha zimekubadilisha, pengine umerudi nyuma, pengine hauna nguvu tena za kuendelea kumtumikia Bwana. Leo ninataka tuombe na wewe uliyerudi nyuma ama haujaokoka na unatusikiliza, sema: Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote. Leo hii nimelisikia neno lako na nimeamua kuokoka na kukufuata. Nijaze nguvu mpya, nisaidie niondoe the measuring line, nikakutumikie siku zote za maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeokoka. If you have prayed that prayer, now remove the measuring line. It is not what people say about you. It is what God says about you. Serve God. Love God. Oh, God is a limitless God. He gonna do wonders with your life. So God bless you so much. Until next time, same hour, same station. Shalom.